Bahati atupe tena neno moja, ndiye amehubiri. Wale waliokuweko nafikiri wameenda wameshiba. Mwili ulikuwa roho ilikuwa na kiu. Kama haujakata kiu, ngoja akukate tena kiu. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, karibu sana. Nilisema miaka 40, 35 nilimpokea akiwa mdogo, anafika hapo, lakini sasa ameshakuwa mkubwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri mmekuwa na kikao cha muda mrefu na nisingependa kuwachosha, lakini labda neno moja tu niseme, wapendwa, familia sasa hivi zinapitia changamoto kubwa sana, na changamoto kubwa tulio nayo sasa hivi ni hili tatizo la ushoga, na hilo linakuwa zaidi kwa sababu ya linapigiwa chapo sana na huu utamaduni kutoka nje. Kuna kitabu naandika sasa hivi kutokana na reaction ya The New World Order, kitabu ambacho kimeandikwa na Rafa Epperson, kwamba wanataka kuona katika familia mambo matatu yanajitokeza au mambo matatu katika dunia yanajitokeza. Moja ni mabadiliko kwenye familia, na hili linagusa wanaume moja kwa moja, na wanachochea zaidi single parents, single mothers. Lakini la pili linajitokeza kwenye uwanja wa imani, na hili linatuhusu sasa sisi mapadre ambao tunashambuliwa sana ili tuonekane kwamba hatufai. Na sasa hivi mnajua dini mpya ulimwenguni ni mpira au michezo, na hiyo ndio inayopata washabiki sana, na sisi wengi tumekuwa ni wahanga katika uwanja huo. Na upande mwingine ni upande wa kazi. Sasa ninasema haya matatu kwa sababu yanapunguza nafasi ya mwanaume katika jamii. Yanapunguza nafasi ya mwanaume katika jamii. Na kama nilivyosema, mwanaume sio swala la kuvaa suruale, sio swala la kuwa na jinsi ya kiume, sio swala la kuwa na sauti nzito, bali ni majukumu, ni uthubutu, ni ujasiri na ni mchakato. Kwa hiyo kama huo ndio ukweli, nitawaomba sana akina baba wenzangu, embu tukae chini, tutafakari, tuone jinsi ambavyo haya mambo yanavyojitokeza, na yanajitokeza sana huku jijini kuliko hata mahali pengine. Mimi nimekuwa nafundisha chuo kikuu cha Mwenge, mambo haya nimeyaona, ninayaona kwenye mitandao, ninayaona kwenye mashule, na hata sasa yameingia kwenye shule za msingi, shule za sekondari, na wanaoshambuliwa ni mtoto wa kiume. Moja ya agenda ambayo wamekuja nayo, na hii muone kwamba inawahusu moja kwa moja akina baba, msipowajibika kuhakikisha kwamba watoto wenu wana marafiki wa aina gani, wanacheza na akina nani, wanahusiana na akina nani, msishangae kwamba mkawa na watoto ambao sio watoto wa kiume kama mnavyotarajia, bali ni kitu cha ajabu. Moja ya agenda ambayo wamekuja nayo ni kwamba mtoto wa kiume kufanya punyeto, masturbation is not an issue. Hiyo wamekuja nayo na wanaipropagate sana. Na kwa sababu wanapropagate hiyo agenda, manake mtoto wa kiume atakapofika umri wa miaka 18, kama nikitumia lugha yao, atakuwa amebaki na kamba. Na kama amebaki na kamba, manake akiambiwa geuza maumbile yako uwe mwanamke uweze kutumiwa kama wengine, kwake it's not a big deal. Na kwa mtindo huo wanafanikiwa sana kwa kiasi kikubwa sasa hivi. Kwa hiyo muweze kuona hilo linakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ninaomba akina baba, pamoja na majukumu tulionayo, hizo fedha unazotafuta, mali unayotafuta, kama unamtafutia mtoto ambaye hujui anaishi namna gani, zina maana gani? Kwa hiyo tuangalie watoto wetu, tuangalie wajukuu zetu, na kama nilivyosema kwenye vitabu vyangu ninapiga propaganda ya kulea jando na unyago wa Kikristo. Kama tunavyosema, embu tutenge muda, iwe ni kwenye jumuiya zetu au sijui ni kwenye familia zetu, tuwe na muda wa kukaa na watoto, hasa mtoto wa kiume, hasa mtoto wa kiume. Kwa sababu serikali au upande mwingine ni kama wamepigia chapo sana mtoto wa kike, sawa, lakini mtoto wa kike hatakuwa na maana ikiwa mtoto wa kiume hana maana. Na mashule mengi yanayojengwa sasa hivi, taasisi nyingi zinazoanzishwa sasa hivi, favor nyingi zinazoanzishwa sasa hivi kwa ajili ya mtoto wa kike, lakini hiyo inakuja ku bounce back kwa sababu inakuja kutuathiri sisi. Kwa hiyo kile mnachokionea fahari kwamba mmekuja hapa, mmekaa hapa muda huu wote mnaupoteza, mnakionea fahari, Ikiwa hamtaweza kuwarithisha watoto wenu, wajukuu zenu haya mambo mazuri, hata hilo kanisa linaenda kufa. Robert Cardinal Sarah juzi amesema the church is dying simply because sisi Wakristo hatuna ujasiri wa kusimamia ukweli ambao unaokoa. Na hilo ninaliona. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba hizi kampuni za ujasiriadini, kwa maana madhehebu kwenye viwanja vya mirindimo, wanaibuka na ajenda yao pia, wanahadaa watoto wetu. Kwa hiyo ninawaomba tena, Mungu akijalia tutakutana tena wakati mwingine, lakini nisisitize kwamba akina baba tuwajibike kuwalea watoto wetu, kuwalea wajukuu wetu, kuhakikisha ya kwamba kila mmoja anamfahamu mtoto wake anafanya nini. Ninatoa mfano mmoja ambao ni practical. Nilikuwa mkuu wa shule mahali fulani, nikakuta baadhi ya wanafunzi wangu walikuwa ni mashoga. Na nilipowaita wazazi, wazazi walinikatalia. Baadhi ya wazazi walikataa, na wazazi waliokataa ni wale ambao ni ring leaders. Na kwa bahati mbaya au nzuri, wale ambao walikuja tuliweza tukazungumza vizuri, tukaweza kusettle the problem. Pamoja na kwamba niliwahamisha wale watoto, lakini hata kule nilikowapeleka niliweza kufuatilia kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri. Lakini wale ring leader walikataa kuja. Baada ya miezi mitatu wanakuja kuchukua uhamisho. Nikawaambia, ninyi ni wazazi au ni wazaji? Wakasema sisi ni wazazi. Nikamwambia hata mbwa anazaa, ng'ombe anazaa, mbuzi anazaa, tofauti yenu na hao nyama ni nini? Wakasema sisi ndo tumezaa. Sasa nikawaambia mnamfahamu mtoto wenu vizuri? Wakasema ndio tunamfahamu. Mnamfahamuje? Sisi ndio tuliomzaa. Kilichotokea ni kwamba mtoto yule aliandika kwamba sisi nyumbani ni watoto wa geti kali sana, na wazazi wetu wanapoondoka kwenda kazini huwa wanatuacha na housemaid au wale house care. Watoto wale, yule housemaid au house care anatuwekea filamu, na filamu anazowawekea ni pamoja na hizi za pornography, hizi za picha za utupu. Kwa hiyo wale watoto wamejifunza mambo yale na wamefanyiana wenyewe kwenye nyumba, kaka na kaka yake na mdogo wake na nini, wamefanyiana mambo yale. Sasa wanapokuja shuleni wanaanza kuendekeza mambo yale. Nilipomwambia mama yule na baba yule walipokuja na V8 lao kubwa sana kwamba mtoto wenu ni shoga, baba alisema sio mtoto wetu huyo. Nikauliza, hamwafahamu watoto wenu? Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, tuendelee kuchunguza watoto wetu wanahusiana na nani, ni rafiki wa nani, nani anawalea, wanaangalia nini, na hata kama wanaangalia vitu, tuwe tayari pia kuchunguza mienendo inayobadilika, mabadiliko ya maumbile, mabadiliko ya tabia yanayoendana na mambo hayo wanayoangalia. Vinginevyo hatuna watu huko siku za mbeleni. Sawa wapendwa, tuwajibike katika hilo. Kama tunataka kuwa na uwaka wa kudumu, tuwajibike katika hilo. Mkitaka kuniunga kwenye vitabu vyangu bado viko pale nyuma. Asanteni sana.
Naomba tumpongeze tena Baba Bahati. Ukipata nafasi tutakukaribisha tena baba. Basi naomba sasa nimkabidhi mwenyekiti.